Tatizo lako wewe la kushindwa kusoma Qur'ani vizuri lisikufanye ukasema Qur'ani ni ngumu. Hapana, wewe hujapewa misingi sahihi. Sipo hapa kulizungumzia hilo. Tuangalie hii kanuni.
Wa aqimu ssalawata wa atu zakawata.
Ikiwa unasoma Qur'ani na ukakutana na wau ambayo juu yake kuna alif ndogo kama hii, basi utatakiwa kusoma alif badala ya kusoma wau, na kwa sababu alif ni herufi ya madda, basi utatakiwa kuvuta herufi ambayo iko kabla yake. Mfano,
wa aqimu ssalata wa atu zakata.
Lakini kuna hii ambayo lazima itakuchanganya, yani ni wau alafu juu yake mbele kidogo kuna alif ndogo kama hii. Sasa hii unatakiwa kusoma wau na alif kwa pamoja. Mfano,
wa amma man khaffat mawazinuhu.
Ikiwa umependezewa na mafunzo haya, hakikisha unasambaza na wengine wapate.